Mambo vipi mwanavoka? Hope uko vizuri, right? Haina noma. Sisi tupo vizuri pia, tunamshukuru Mungu. Wengi walisubiri mwendelezo wa filamu hii kwani wanataka kujua hatima ya mtoto Fola. Kama tulivyoona sura ya kwanza, mtoto Fola aliondokewa na mama yake kipenzi, lakini na bibi yake baada ya kupigwa risasi na majambazi. Sasa leo tumekuletea sura ya pili ya filamu hii. Kwa niaba ya Aforavo ambao ndo waandaaji wa filamu hii pamoja na Voca Simulizi, tunakuletea mtoto Fola katika maisha mengine kabisa, ambapo Fola anaendelea kuifundisha na kuielimisha jamii juu ya watu wabaya, kwani mtu mbaya anaweza kuwa ni baba yako, mama yako, mke wako au hata rafiki wa karibu kabisa ambaye wewe unahisi ni rafiki wa kweli, kumbe ndo akawa mbaya wako. Mtoto Fola analo jukumu hilo na leo anatuelimisha na kutuonesha watu hawa. Kwa wewe ambaye bado haujatazama sura ya kwanza ya filamu hii, amini mimi hautanielewa. Hivyo nenda katazame sura ya kwanza ya filamu hii. Bonyeza haya maneno kulia hapa juu, yatakupeleka moja kwa moja katika sura ya kwanza ya filamu hii, ukaitazame ili tuende vizuri. Lakini kama hilo litakuwa ni gumu, basi nenda kwenye description hapo chini, nimekuwekea link ya sura ya kwanza. Unaweza ukaenda pale ukaitazama sura ya kwanza yote na tukaenda vizuri. Lakini kwa wewe ambaye umeshatazama sura ya kwanza, basi karibu kutazama sura ya pili ya filamu hii. Kabla hatujaendelea, naomba nitoe elimu kidogo ili tusiwe disappointed. Kuna utofauti mkubwa kati ya chapter kwa maana ya sura, lakini part kwa maana ya sehemu. Mfano, kitabu kinaweza kuwa na sura tano. Sura moja inaweza kuzungumzia habari moja, lakini sura nyingine inaweza ikazungumzia habari nyingine kabisa. Na part kwa maana ya sehemu inaweza kuzungumzia habari moja, lakini habari ile ile ikiendelea katika sehemu inayofuata. Sasa filamu hii ya Mtoto Fola imetoka katika mtindo wa sura. Hata mwisho wa sura ya kwanza, Afolavo ambao ndo waandaaji wa filamu hii waliandika watch out chapter 2, yani usikose kutazama sura ya pili ya filamu hii. Hivyo basi ndo maana leo tunasema tunakuletea sura ya pili ya filamu hii aliyocheza huyo huyo mtoto Fola, lakini katika simulizi nyingine kabisa. Hope umenielewa, si ndio eh? So let's go. Huyu ni bidada anaitwa Beatrice na hawa ni watoto wake, binti zake ambao aliachiwa na mume wake Mr. Andy. Umeona eh? Mmoja anaitwa Benita, mkubwa kidogo, lakini wa pili anaitwa Fola, huku ndani anaitwa Cynthia, lakini wa mwisho anaitwa Juanita, mdogo kabisa huyo hapa. Walikuwa wanaishi zao nchini Ghana. Sasa huu ni mjengo ambao mume wake Mr. Andy aliununua maeneo ya Nigeria, na akaona kwamba siku familia yake ikitaka kuhamia Nigeria basi wasipate shida, wanayo sehemu ya kufikia, na ndo hapa wamekuja leo. Sema nyumba ilikuwa haikaliwi na watu, kwa hivyo chafu sana, wakaona sasa waanze kusafisha. Bidada akatoa maelekezo pale kwa binti zake, alafu yeye akarudi kwenye gari kwenda kuchukua baadhi ya mizigo mingine. Baadaye Beatrice akawa anasafisha bana chumbani kwake na binti yake wa mwisho wa kuitwa Juanita. Hawa wawili wako huku chumbani kwao wanasafisha. Mkubwa anaitwa Benita, lakini tunaye Fola ama Cynthia kwa humo ndani, si ndio eh? Ni kuahidi tu, weka moyo wako vizuri, kwa sababu filamu hii itakuhuzunisha, lakini pia itakuelimisha pakubwa sana, kwa sababu hawa watoto wamebeba ujumbe mzuri sana kwenye maisha yetu ya kila siku, na mama ameplay part kubwa sana kuhakikisha binti zake wanakuwa katika confidence ya hatari ambayo wanaweza kumface mtu yeyote, mazingira yoyote na wakasurvive vizuri. Natamani na wewe watoto wako uweze kuwafundisha confidence kama ya watoto hawa. Amini mimi nakwambia, tazama filamu hii mpaka mwisho. Amini kuna kitu cha kujifunza. So tuendelee. Mama mtu baada ya kumaliza kufanya kazi chumbani kwake, akabidi aje chumbani kwa binti zake, akawakuta hapo wanaendelea na kazi. Kafika akamwambia, he, vipi mnaendeleaje? Benita ni wa kwanza akamwambia, mama dasi tumefanya kazi lakini tumechoka, kwa hivyo nyumba ni chafu alafu kazi ni nyingi, kiukweli mama tutashindwa kuendelea, tumefanya kazi mpaka tumechoka sana. Cynthia akaitikia naye akasema, mama dasi, anachojaribu kusema Benita ni kwamba mama, hii kazi hatuwezi kufanya peke yetu, tunahitaji msaidizi. Bidada Juanita naye mdogo kabisa akaitikia akasema, mama dasi, tena kama mimi ndo nimechoka kabisa. Mama hao akawasikia akawaambia, msijali, na ndo maana Ijumaa nimeshaandaa session ya kutafuta mtu ambaye ataweza kutusaidia kazi hapa nyumbani. Kwa hivyo na nyinyi kwa sababu mtakwepo, nitatamani sana muweze kunisaidia mtu ambaye nyinyi hasa ataweza kuwafaa na mtaendana naye. Haya, Bana, Ijumaa kweli hapa imefika, kuna audition, kuna baadhi ya wadada wamefika hapa kwa ajili ya kuomba kazi ya kusaidia kazi za ndani. Kazi hiyo kawaachia binti zake. Umeona bwana eh? Yuko mkubwa anaitwa Benita, lakini katikati hapa yupo Cynthia ama Fola, lakini kwa huku pembeni yuko mtoto anaitwa Juanita. Wanafanya audition ya kutafuta mtu ambaye anaweza akawafaa katika kufanya kazi zao za ndani. Akaja wa kwanza huyu hapa, yupo kama kimbea mbea hivi, ameongea maneno mawili matatu. Fola ama Cynthia akamwambia bana, unaona hilo geti? Naomba ulitumie kufanya kazi yake. Haya bana, bidada akawa amemtimua pale. Akaja wa pili huyo hapa. Sasa wa pili bana, yeye anachechemea kidogo, ni kama ana ulemavu fulani hivyo wa miguu pamoja na mkono. Sasa kutokana na kazi yao ya mule ndani kufanya zile kazi, wakaona watampa tu kazi ya pili. Kwa hivyo wakamwambia asante kwa kushiriki, unaweza ukarudi nyumbani, tutakupigia. Basi bidada akaelewa, akasepa zake. Akaja watatu bwana, huyo hapa, yeye ni mbea kinoma, anaongea sana. Umeona eh? Haya bana, wakamwambia bana, tunashukuru kwa kushiriki pia, tutakupigia. Haya bana, na yeye akawa amesepa. Akaja wa mwisho huyo hapa, wakamuuliza wewe unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Caroline, lakini wengi wanapenda kuniita Caro. Wakamuuliza pale kama anaweza kupika na anaweza kufanya kazi. Umeona eh? Bidada Caro akajieleza vizuri sana, wakavutiwa sana. Umeona eh? Basi huyo hapa mdogo Juanita, yeye hatakuwa na maneno mengi, akamwambia bana, sisi tumeshakupa kazi. Du, kweli? Kazi umepata. Bidada Benita mkubwa wao akawaambia utaanza kufanya kazi kuanzia sasa hivi. Haya bana, bidada Caro akafurahi kinoma baada ya kupata kazi. Baadaye wakampeleka mpaka ndani, wakamfanyia orientation ya mule ndani, wakamwelekeza majukumu yake na wakamwambia fata begi lako na utakaa hapa hapa ndani. Basi bana, bidada Caro kesho yake yapa akaanza kazi bana. Anaipenda kazi yake, ndo kama hivi anafanya kazi huku anaenjoy kinoma. Leo bidada Beatrice alienda zake supermarket kwenda kufanya shopping kidogo ya vitu vya ndani, kama unavyojua, kwa sababu makazi mapya lazima afanye maemezi kidogo. Haya bwana, baada ya kufanya shopping zake anatoka ndani hivi akakutana na rafiki yake wa zamani kinoma, akamwambia wewe Beatrice ni wewe? Ah, Maureen ni wewe? Wakashangana pale baada ya miaka mingi sana kupita, kila mmoja akamfurahia mwenzake baada ya kumuona. Basi bwana, bidada Maureen akamwambia aisee, umerudi lini Nigeria? Beatrice alikuwa anaishi zake Ghana, lakini baada ya kufiwa na mume wake basi ameamua zake kurudi zake Nigeria. Ndo hapa amekutana na rafiki yake wa zamani sana Maureen. Bidada Maureen alikuwa anaenda zake shopping, kabidi agairi amsindikize rafiki yake mpaka nyumbani. Bidada Maureen baada ya kufika hapa akapagawa kinoma jinsi mule ndani palivyo pazuri. Akaanza kumwambia rafiki yake Beatrice, Beatrice, aisee, siamini sehemu hii kama umeigeuza kuwa peponi. Ah, see, pazuri sana. Beatrice akamwambia nashukuru sana rafiki yangu. Basi marafiki wakapashana habari za miaka mingi, kila mmoja akampasha habari rafiki yake. Umeona eh? Kidogo Maureen akamuuliza, vipi watoto wako wako wapi? Anamaliza tu kuuliza swali lile, kumbe watoto nao walikuwa wanatoka upstairs kule chumbani kwao wanashuka sebuleni. Wakafika wakamsalimia mamao mdogo Maureen, alafu baadaye hao wakarudi zao chumbani kwao. Basi walipiga stori kwa muda mrefu pale, mtu na shoga yake. Baadaye bidada Maureen si akamuuliza Beatrice, ehe, rafiki yangu, ni miaka 3 sasa imepita tangu mume wako amefariki, bado hujapata maamuzi ya kuolewa tena? Basi bidada Beatrice akamwambia, ah, kwa kweli rafiki yangu, ni muda mrefu umepita, ni muda wa mimi sasa kuweza kumove on na kuweza kuruhusu mwanaume mwingine aweze kuingia kwenye moyo wangu. Kwa kifupi, niko tayari kuolewa kwa sasa. Okay, akamwambia sawa, hilo ni uamuzi mzuri. Beatrice akamwambia ya, ni kweli, kwa sababu hata binti zangu wanakuwa kiukweli wanahitaji care ya mwanaume kwa sasa. Bidada Beatrice kweli ni miaka 3 imepita tangu amefiwa na mume wake. Alikuwa anaona ni wakati sahihi sasa wa yeye kuweza kuruhusu mwanaume mwingine aweze kumuoa, lakini alikuwa anawaza atawaambia vipi binti zake swala hilo, lakini pia je, watalichukuliaje? Muona, usiku ikabidi awaite chumbani kwake. Hawa hapa wamefika. Bidada Benita akafika akamuuliza, mama, umetuita unataka kuongea na sisi, na ndo hawa tumefika. Haya bana. Beatrice akakaa kimya kama dakika moja hivi, anawaza namna ya kuweza kuwaanza. Hana namna, ikabidi tu aanze kuwaambia.
Akawaeleza kusudio lake. Wa kwanza ni Cynthia, akamwambia mama, unasema nini? Yaani unataka kuolewa kwa nini sasa? Bidada Benita akadakia naye akasema, mama, mbona sisi tuna furaha tukiishi hivi wanne, sisi binti zako na wewe, mbona tuna furaha tu. Bidada Beatrice ikabidi awaeleze akawaambia, ni kweli tuna furaha, lakini nyinyi mnakuwa mnahitaji uangalizi pia wa mwanaume, lakini si tu uangalizi, pia mnahitaji uongozi wa mwanaume, hivyo nahitaji kuolewa tena ili mpate baba bora. Lile wazo halikukubalika kwa watoto wake kirahisi aisee. Kila mtoto alitoa mawazo yake na yote yalikuwa ya kulipinga tu hilo swala. Basi mama mtu alikaa kimya kwa muda mrefu kinoma, hakuwa na namna. Basi bana, binti zake hao wakaondoka zake. Wa kwanza ni Benita, akamwambia mama, mimi usinieleze kabisa hilo swala. Akanyanyuka zake akasepa. Wa pili ni Cynthia, naye akafata. Umeona eh? Haya bana. Baadaye wako chumbani kwao hapa, lakini bidada Benita kidogo yeye akabadilisha mind yake. Umeona eh? Akaanza kuwashauri wadogo zake akawaambia, bana, unajua kweli mama alichokisema, hivi nyie hamuoni kama kweli tunahitaji baba humu ndani? Kwa sababu nyote mnakumbuka baba yetu alivyokuwa hai alikuwa anatupeleka picnic, tunaenda out, umeona eh? Lakini kwa sasa hatufanyi hivyo, ila mama akiolewa tena basi huyu baba ataweza kutupeleka, tutaenda out, atatupeleka picnic, vyote tutafanya kama ambavyo baba alikuwa anafanya. Hivi nyie hamwezi kuona kama ni sahihi? Umeona eh? Wa kwanza ni Joanita, akamwambia mimi siwezi kuruhusu mwanaume mwingine akawa anatuendesha endesha anatupeleka humu ndani, mimi sitaki kabisa. Haya bana. Wa pili Cynthia naye akamwambia mimi sitaki furaha ambayo mimi nahitaji naitaka kutoka kwa mama, lakini na kwenu nyinyi dada zangu, basi sihitaji kupata furaha kutoka kwa mtu mwingine, hasa mwanaume. Akamwambia jamani, naomba mlale mpumzike, na hisi mnaweza mkabadilisha maamuzi yenu, mimi nimeshabadilisha maamuzi yenu, niko upande wa mama. Haya bana. Bidada Benita ni mkubwa mkubwa, anauelewa wa mambo fulani. Basi bana, asubuhi hapa imefika, mama mnyonge kinoma akabidi aanze kuwaomba msamaha binti zake juu ya kile ambacho aliwaambia jana. Huenda wamejisikia vibaya na wakamchukulia vibaya mama yao, hivyo akawaomba msamaha. Baadaye akaendelea kusisitiza akawaambia, jamani, nyinyi wote ni wasichana, hivi hamuoni kama tunahitaji mwanaume ambaye anaweza akawalinda nyinyi? Umeona eh? Bidada Benita akamuunga mkono mama yake, akamkubalia, akamwambia kweli mama, unachokisema ni sahihi, tunahitaji mwanaume ambaye anaweza akatulinda sisi sote humu ndani. Haya bana. Wa kwanza ni Joanita bana, akamwambia mama yake, mama, mimi sitakubali kuruhusu mwanaume tu ambaye hatumjui akaja hapa ndani akawa anatupeleka anavyotaka. Umeona eh? Wa pili ni Cynthia, naye akaungana na mdogo wake akamwambia mama, si hatuwezi kukubaliana na hilo swala, mwanaume aje ndani tena nyumbani kwenye nyumba ya baba yetu aje aanze kuwa anatupelekesha anavyotaka yeye. Aisee mama, mimi siwezi kuliruhusu hilo. Du, bidada Benita ikabidi waombe wadogo zake wakubaliane na wazo la mama yao, lakini wapi, wakakataa kabisa. Tena Cynthia akasisitiza akamwambia, tafadhali naomba mimi niache kabisa nile kwanza chai yangu nimalize, msiniharibie appetite yangu kabisa, maana hizo habari zenu hizo zinaweza zikaniharibia appetite ya kula kabisa. Naomba mniache nile kwanza nimalize, afu ndo mniambie hayo mambo yenu. Bidada Beatrice ikabidi amtazame tu pale binti yake Cynthia, hana cha kufanya. Umeona eh? Na ndo kashafanya maamuzi hivyo, hataki hilo swala kabisa la yeye kuolewa tena, kuwaletea mwanaume mwingine humu ndani aanze kuwapelekesha. Ah, hilo swala halitaki kabisa bidada Cynthia. Kesho yake hii hapa bana, Joanita pamoja na Cynthia wakagundua kwamba watakuwa wamemkosea sana mama yao. Basi wakamfuata sebleni pale, wakafika wakamwomba msamaha juu ya kile ambacho wamekuwa wakimpinga siku zote. Umeona eh? Basi mama yao akawa hana namna, kwa sababu ni binti zake, anawapenda kinoma. Basi akawakumbatia pale akawaambia amewasamehe. Basi bana, maisha yakaendelea. Leo ni siku nyingine, bidada Maureen amekuja tena kwa shoga yake Beatrice. Maureen sasa tayari yeye kashaenda mbali zaidi. Baada ya Beatrice kugundua kwamba yuko tayari kuolewa na mwanaume mwingine, basi bidada Maureen tayari kashafanya arrangement, ameshatafuta mwanaume mwingine ambaye anahisi anaweza akamfaa shoga yake Beatrice. Na leo yuko hapa anamweleza, bana, mimi nimeshapata mwanaume na nimeshaweka mipango, kama vipi leo mnaweza mkapata dina pamoja. Umeona bidada Beatrice yuko smart sana, akamwambia mbona imekuwa faster sana? Bidada Maureen akamwambia ni faster, lakini ni mwanaume ambaye anajitambua, anajielewa, naamini ukikutana naye unaweza ukaniamini mimi. Sasa bidada Beatrice kwa sababu hizi habari anapewa na rafiki yake kipenzi kabisa Maureen na anamwamini, basi hakuona shida akakubali bana. Baadaye ikabidi akawaage binti zake, akawaambia watoto wake, bana, mimi leo natarajia kwenda out na rafiki yangu, akiwa na rafiki yake. Umeona? Basi binti zake pale wakamkubalia, kikubwa tu wakamwagiza awaletee zawadi baadaye. Basi akakubali. Bidada akatoka pale ndani akarudi zake chumbani kwake. Usiku hapa umefika kweli bana, wako zao out, bidada Maureen pamoja na mshikaji mmoja hivi anaitwa Bob. Umeona wamekaa zao hapa wanapiga story bana. Umeona kidogo bidada Maureen akapigiwa simu na bosi wake. Bosi anamwambia bana, nataka uniletee yale mafaili kwa sababu kesho asubuhi nina kikao, hivyo naomba niletee ni aweze kuyaandaa ili kesho niweze kupata cha kuzungumza. Basi bidada Maureen ikabidi awaage shoga yake Beatrice pamoja na Bob, akawaelekeza kwamba inabidi akampe bosi wake mafaili ili kesho aweze kuandaa presentation vizuri. Basi bidada Maureen akawa amesepa, wakabaki Beatrice pamoja na Bob, wakapiga piga story kidogo pale. Baadaye Beatrice akampeleka mpaka nyumbani kwake bana, akawakuta watoto wake wanaangalia katuni hapa. Joanita akampokea mama yake, akafurahi kinoma baada ya kumwona mama yake amerudi, lakini akamuuliza mama, huyu ni nani? Mama akawaeleza bana, huyu anaitwa Uncle Bob, ni rafiki yake na Maureen, kwa hivyo basi na mimi pia ni rafiki yangu. Bidada Sinsi akamtazama Bob, lakini hakupendezwa na kile kitendo, akanyanyuka zake huyo akasepa. Du, hehe, noma sana. Bob akapigwa butwa, akaona huyu mtoto vipi? Muona mama mtu ikabidi ampe maelekezo Karo, akamwambia akaandae kile chumba cha wageni, basi jamaa atakitumia hicho kwa ajili ya kupumzika usiku wa leo. Basi bidada Karo akaelewa maelekezo, akaenda kukiandaa kile chumba. Bidada Beatrice yeye akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Umeona Haya bana, binti yake mkubwa Benita ikabidi amfuate mama yake kule chumbani. Kafika kaanza kumwambia mama, ndo mambo gani sasa? Mtu hata umjui yani, ndo kwanza umekutana naye leo siku ya kwanza, afu namleta mpaka nyumbani kweli na unataka alale hapa? Yule ni rafiki yake na Maureen, na Maureen ni rafiki yangu, kwa hiyo sidhani kama anaweza akawa na madhara. Sawa mama, hata kama ana madhara, lakini wewe hujawahi kumuona na hujawahi kukutana naye, hujui hata tabia yake. Usingepaswa kumruhusu leo leo aje alale hapa nyumbani kwetu mama, huwezi kujua ana nia gani. Binti anamwambia kweli, lakini mama yake ni kweli kabisa, dunia sasa hivi hupaswi kumwamini mtu kiasi hicho ese, umfahamu eti kisa tu ni rafiki wa rafiki yako. Bidada Benita kuona sawa kabisa, akamind mamake pale, baadaye akaondoka. Mama mtu akabaki pale akawa anawaza kinoma, yani akaona da, ila ni kweli bana. Sasa jamaa yako Bob yeye yuko chumbani huku chumba cha wageni bana alichoandaliwa, yuko anaongea na simu hapa, umeona Afu anamwambia yule ambaye anaongea naye kwenye simu, anamwambia bana, mpango wetu unaenda kufanya kazi kwa sababu kama ambavyo tulikuwa tumeplani mpaka sasa hivi tunavyoongea niko ndani kwake na wamenigea chumba nimelala fresh. Bila kujua Bob bana, watoto wanamsikiliza. Yuko hapa Joanita pamoja na Sinsia wanamsikiliza huyu jamaa anachoongea hapa, umeona Jamaa akaongea na simu, baadaye akamaliza akacheka akajitupia pale kitandani. Mpango gani huo ambao unaenda kutiki? Tutajua tu, tuendelee kutazama bana. Asubuhi kumekucha, bidada Beatrice yuko hapa sebleni. Ghafla binti zake wakaja hapa bana, wakafika wakamsalimia, wakaanza kumweleza kila ambacho wamekisikia jana kuhusiana na Mr. Bob alichokuwa anaongea kule chumbani. Wakamweleza kila kitu. Bidada Beatrice akawatazama, alafu akasema okay, kwa hiyo hii ni plan yenu mpya, si ndio? Kidogo Bob naye kumbe alikuwa anashuka hizi ngazi, akafika akaanza kusikia yale mazungumzo, akasikia kila kitu watoto ambacho wanamweleza mama yao kuhusiana na simu yake aliyokuwa anaongea ile jana. Umeona Sasa Bob anajua kucheza na akili za Beatrice, kashajua tayari Beatrice amempenda. Alichokifanya akasikia kweli watoto wake wanachomwambia. Sasa ili aweze kuepuka huu mtego bwana, kavunga akasikia, afu akageuza yale maneno akamwambia, kwa mpo hapa na watoto wako mnanitukana, si ndivyo? Bob akakwapua miwani yake pale akatoka kwa hasira. Beatrice akamfuata paka nje kula, akana mbembeleza Bob, anamwambia wale ni watoto, naomba usizingatie sana yale maneno yao, chukulia tu ni watoto bwana. Bob kavunga na hasira pale bana, akaondoka kwa hasira. Beatrice akarudi mpaka ndani, akaanza kumfokea Benita, akaanza kumwambia kwa hiyo unawafundisha wadogo zako kuweza kuongea uongo, si ndio? Hivi ni wapi mmejifunza hii tabia mbaya? Na nyie watoto, nyie ni roboti, kila mnachoambiwa na dada yenu basi mnafata tu bila kujali kwamba hiki ni kibaya au kizuri, mnafata tu, si ndio? Nyie ni maroboti. Afu akamwambia Benita, umenidisappoint sana mama yako. Alafu huyo akasepa bana, analia machozi, wadogo zake wanambembeleza kinoma. Umeona Haya bwana. Baadaye Beatrice yuko chumbani kwake anapiga simu za Bob, lakini Bob haokoti. Haya bana, lile swala likamchanganya kinoma, kashampenda tayari Bob, lakini ndo hivyo watoto wamemharibia. Du, noma sana. Baadaye baadaye Beatrice ikabidi amtimbie rafiki yake Maureen, akaenda akamweleza kila kitu kilichotokea, alafu akamuomba aende akamwombee msamaha kwa Bob. Umeona Maureen akamwambia usijali, yule ni rafiki yangu, mimi nitaenda kuongea naye na nina uhakika atakusamehe. Lakini Beatrice pia akamsisitiza akamwambia, mimi nimempenda pia rafiki yako, yuko vizuri na sisi tu tunaweza tukaendana. Kitendo kile kilimfurahisha sana Maureen kwa sababu ndio hasa alikuwa anakitaka bidada Beatrice aweze kumpenda Bob ili mchongo wake uweze kwenda vizuri kama ambavyo ameweza kuupanga. Du, hehe. Sasa kumbe Maureen pamoja na Bob wana mpango wao ambao wameweza kuupanga, na walikuwa wanataka bidada Beatrice aweze kufall in love kwa Bob ili mpango uweze kwenda vizuri. Haya bana, tuendelee kutazama. Leo bidada Beatrice yuko zake chumbani kwake anaongea na simu hapa, ghafla watoto wake wakaingia hapa wakiongozwa na dada yao mkubwa Benita. Wakafika wakapiga magoti wakamwomba msamaha mama yao juu ya kila ambacho kimetokea. Basi bana, mama yao akawasamehe na wakaendelea kuishi vizuri. Baadaye baadaye mchana hawa hapa wamekaa zao nje hapa wanafurahia tu mama yao na watoto wake. Baadaye geti linagongwa, anaingia Bob hapa bana. Kumbe Maureen aliongea naye na jamaa yuko vizuri, kaja kumuona bidada Beatrice. Alivyofika hapa akawasalimia watoto, akamwomba msamaha Bob bana juu ya kila ambacho alikifanya kikamsababisha akachukia ile siku na akaondoka. Basi jamaa akawaambia haina shida, mimi nimewasamehe. Umeona eh? Haya bana, watoto wakaondoka bana, wakamwacha mama yao pamoja na Bob waongee. Bidada Beatrice akamuuliza, kwa sasa hivi hauwachukii watoto wangu? Akamwambia ah, sasa hivi siwachukii, sema naomba nionane nao kidogo niongee nao. Umeona eh? Haya bana, jamaa akanyanyuka pale akawafuata wale watoto akawakuta hapa sebleni. Sasa jamaa alivyofika hapa akawakuta watoto sebleni, akaanza kuwa mind kinoma juu ya kile kitendo ambacho walikifanya ile siku. Akawa mind na akawapa onyo kali na hataki tena kukiona hicho kitendo kikijirudia siku nyingine. Wa kwanza ni Benita, akasema ese, mimi mwenyewe sijapenda ulichokifanya. Benita huyo akasepa zake, akafuata Cynthia naye akaondoka. Baadaye Juanita wakamwacha pale Bob. Jamaa akaona yes, watoto wasitaki kunizingua karibu mchongo wangu. Ala, hiyo siku ikapita. Leo bidada Beatrice yuko na shoga yake tena Maureen. Umeona wanapiga story hapa. Sasa Maureen anaona mchongo wake unaweza ukafeli kwa uwepo wa watoto, na bidada Beatrice kila anachoshauriwa na Maureen basi yeye anakikubali kwa sababu ni rafiki yake ambaye anampenda na anamheshimu kinoma. Umeona eh? Haya bana. Sasa leo Maureen kaja na mpango mwingine, anamwambia rafiki yake Beatrice hapa kwamba wale watoto sije kadhani ni watoto tena, wale ni wakubwa na sasa hivi wanaelewa kila kitu. Hautakuwa huru wewe kufanya mambo yako pale ndani. Mimi ninachoweza kukushauri ni kwamba wapeleke shule wakakae huko boarding, wewe unakutana nao likizo, lakini kwa kipindi hiki wasiwepo pale nyumbani ili wewe uweze kuwa huru na kufanya mambo yako, la sivyo watakudisappoint kila siku na mpenzi wako Bob. Umeona eh? Basi bidada Beatrice akaona wazo lile ni zuri kweli bana, akalikubali. Basi akarudi zake nyumbani akawakuta watoto wake hawapa wanacheza cheza wanafurahi chumbani kwao mole. Akafika akawaeleza mpango wake wa kuwapeleka shule na watakaa huko boarding. Umeona eh? Wa kwanza ni Cynthia, akamuuliza mama, umeamua tupeleke mbali na nyumbani, si ndio eh? Akadakia Benita naye akauliza, hata Juanita nao unampeleka nyumbani, huyu ni mdogo kabisa. Bidada Beatrice ndo kashaamua hivyo, akawaambia kwamba baadaye ataenda supermarket, atafanya shopping ya kila kitu ambacho watahitaji na hivi karibuni atapeleka shule na watakaa huko boarding. Watoto hawakuwa na namna, ikabidi wakubaliane na mawazo ya mama. Bidada Beatrice baada ya kumaliza kuongea hivyo, huyo akasepa. Watoto wakapigwa na butwaa pale, wakabaki na huzuni kinoma. Walikuwa wanaishi kwa furaha kwenye nyumba ya baba yao, lakini mama amebadilika ghafla, anawapeleka boarding. Huzuni ilitanda sana katikati yao. Wiki moja baadaye, bidada akashakamilisha mpango wake na leo anawapeleka shule watoto na watakaa huko boarding, watakutana nao likizo. Bidada Kalo akahuzunika kinoma kwa sababu ni watoto ambao tayari alikuwa ameshawazoea pale nyumbani. Baadaye usiku, bidada Beatrice yuko zake chumbani hapa, ameshika picha ya watoto wake anawatazama, analia tu. Japokuwa amewapeleka boarding, lakini halikuwa wazo lake, ukizingatia alishafiwa na mume wake. Kwa hiyo watoto ndo faraja pekee ambayo huwa anaipata, lakini leo kawapeleka mbali na macho yake, anahuzunika kinoma kwa sababu halikuwa wazo lake, ni wazo la rafiki yake Maureen. Lakini kwa kuwa anamheshimu rafiki yake, basi alimsikiliza na akawapeleka watoto shule, ila inamuuma kinoma moyoni mwake. Basi anatazama picha analia tu. Kesho yake asubuhi hapa imefika, bidada Beatrice kamwonyesha Bobu chumba chake. Bidada Beatrice kamruhusu Bobu aendelee kukaa hapa nyumbani kwake, lakini kwenye chumba tofauti ambacho ni chumba cha wageni. Jamaa akabidi aulize, mimi ni mpenzi wako na watoto hawapo, kwa nini tunaendelea kukaa vyumba tofauti? Bidada akamwambia, mimi nina sababu zangu kwa sasa, naomba tuendelee kubaki hapa mpaka nitakapoamua mwenyewe. Bobu akamwambia sawa, hamna shida, nisamee kwa kuuliza. Bidada huyo akasepa zake. Siku nyingine hii hapa, bidada Beatrice yuko zake chumbani anajiwekaweka vizuri pale. Kidogo Bobu kaingia bana, kafika kamsogelea bidada pale, mpenzi wake, afu anakaa vyumba tofauti, aelewi. Leo kamfuata chumbani kwake, anataka alambe asali. Umeona jamaa anataka kumkisi hivi. Bidada akamwambia ah, ngoja kwanza, mimi nadhani siko tayari kwa hili kwa sasa. Bidada akamweleza sababu zake pale, kwani anataka kujiridhisha kwanza ili atambue kama je, Bobu ni mtu sahihi kwake. Bidada Beatrice pamoja na kwamba ana Dhaifu wa kupenda fasta, lakini yuko smart sana katika kuangalia mtu ambaye ni sahihi, na hata hapa hayuko tayari kuliruhusu ili jambo liweze kutokea kwanza mpaka ajiridhishe kama Bob je ni mtu sahihi kwake. Jamaa akaelewa, akamwambia basi sawa, mimi nitasubiri, akaondoka zake. Haya bwana. Baadaye bidada Maureen huyu hapa kwenye gari wamekutana na Bob. Bob anamwambia bwana, da, Beatrice bado hajaniruhusu kabisa kuweza kukutana naye kimwili. Bidada Maureen naye anamwambia jitahidi, kwa sababu bila kufanya hivyo mpango wetu utafeli bwana. Ili mpango wetu uweze kufanikiwa ni kuweza wewe kulala kwenye chumba chake na kuhakikisha unatembea naye. Sasa bidada Maureen bana ana mpango wake bana ambao akauandaa kwa shoga yake Beatrice, na huu mpango unataka ukamilishwe na Bob. Bob anatumiwa tu hapa, lakini bidada Beatrice ndo tayari kashampenda Bob bila kujua huu ni mtego ambao umeandaliwa na rafiki yake kipenzi kabisa wa kuitwa Maureen. Ni mpango gani sasa ambao umeandaliwa na kwa nini Maureen afanye hivi kwa rafiki ambaye anampenda, anamheshimu na anamsikiliza kwa kila kitu ambacho anakifanya, lakini anataka amfanyie kitu kibaya ambayo hajawahi kukifikiria katika maisha yake? Ni rafiki yake kabisa, lakini kwa nini amfanyie hivi? Sasa unajua ni nini kilifata? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata. And mind you, ni sehemu inayofuata, sio sura inayofuata kama ambavyo ilikuwa awali. Kwa hiyo tutaendelea hapa hapa tulipoishia.